Ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine napenda kusogezea issue zile trend mtandaoni hivi punde kuhusu Diamond bana, baada ya Wakazi kupinga swala la Diamond bana kuwa top 3, kuwa namba 3 Afrika, watu wamekuja juu sana na kumjibu. Juma Lokole amekuja juu na kumjibu na kuonyesha list akitoa Google na kusema kuna wapumbavu wanashindana na Google, kuna mpumbavu anashindana na Google. Kaandika maneno hayo katika ukurasa wake wa Insta na akasema, napigia simu za vitisho, huo muda tunautoa wapi? Usitafute jina kinguvu kijana, pambana mziki wako, balance shobo, pambana. Hakuna mtu baada ya Wakazi kusema amepigiwa simu sijui nini ya vitisho, lakini Juma Lokole mwanafamilia kabisa wa ndani wa Diamond, yani ni mwanafamilia wa Wasafi. Juma Lokole ni mwanafamilia kabisa wa ndani wa Wasafi, amejibu hakuna mtu aliyempigia simu ya kumtisha, lakini anamwambia apambane na mziki wake, apunguze shobo. Hakuna, huwezi ukabishana na takwimu bana. Hii ni Google bana. Juma alienda kwenye Google na akaandika top 3 ya wasanii Afrika, lakini wa kwanza alikuwa ni Burna Boy ndo namba 1, Wizkid from Nigeria bana ni namba 2, Diamond Platnumz ni namba 3, Davido namba 4, Fally Ipupa namba 5, lakini namba 6 ilishikiliwa na Tiwa Savage. Hii ni listi ya wasanii bora, lakini Diamond bana akiwa anashika namba 3. Lakini huyu hapa Wakazi alibisha, ameamua kuletea vigezo. Wakazi, tunaomba tuletee vigezo vyako. Je, Diamond mbona kama hayupo kwenye top 3? Tunaomba uingie Google, ugoogle, kwa sababu Google inatunza mambo mengi sana. Lakini wadau na wenyewe walianza kucomment comment zao wakizungumza. Kwa hiyo hiyo simu unataka kusema ulimpigia wewe au nimekosea kusoma? Kwa hiyo hiyo simu ya vitisho ulimpigia wewe au amekosea kusoma bana? The best artist in Africa kwake Diamond ndo best, yani ni msanii wa kwanza Africa, the best artist of Africa, ndo msanii namba 1 Afrika bana. Msanii hawezi kuitwa Wakazi, hata bibi yangu hamjui, mnapoteza muda tu. Msanii hawezi kuitwa Wakazi, hata bibi yake hamjui, mnapoteza muda wenu. Oyo anatafuta kujulikana tu, huyo anatafuta kujulikana nyie. Mpe hata ubalozi wa Wasafi Betting, maana kazidi. Mpeni hata ubalozi wa Wasafi Betting maana kazidi. Anaumwa kaswende eti sio bora. Anaumwa kaswende, anaumwa kaswende eti sio bora. Diamond eti sio bora bana. Yani nyie ndo washamba kweli. Hiyo si mtu yoyote Google anaandika anachotaka, inatosha hata sasa hivi. Ni washamba kweli. Yani hiyo Google mtu yoyote anaweza kuandika kitu chochote. Akiandika hata Juma Lokole anapakuliwa analetwa. Ukiandika Uncle Shamte kaachwa analetwa. Ukiandika Rayvanny leo kahamia Konde Boy unaandikiwa unaletwa. Kwani ujinga ujinga kweli, yani ni ujinga ujinga kweli. Mtupigie kwenye namba ipi wakati hata simu hana? Mmempigia kwenye namba ipi wakati hata simu hana bana? Anafosi umaarufu huyu, anafosi umaarufu, achaneni naye huyu, anatafuta ugali, achaneni naye huyu, anatafuta ugali. Kwani anayeandika Google ni nani? Kwani anayeandika Google ni nani? Huyu anauliza. Lakini Bernard Morrison naye alisema Google kasema. BMW bana, huyu mchezaji wa Simba naye alikomenti akasema Google kasema. Unaona, lakini tunaendelea kusoma komenti za wadau. Kwani ama huyu Wakazi ni mwanamuziki wa wapi? Maana hata simjui. Kwani huyu jamaa Wakazi ni mwanamuziki wa wapi? Hata mimi simjui jamani, amenifanya nika Google. Nimemkuta mwamba yuko namba 3 bana. Jamaa amemfanya aka Google, amemkuta jamaa yuko Diamond yuko namba 3, Burna Boy namba 1, Wizkid namba 2, Diamond Platnumz namba 3, anafuatiwa na Davido bana. Yani huyu jamaa simuelewi kwa nini hamkubali Diamond, kwani kamkosea nini jamani? Narudi kwanza ngoja nikahakikishe, narudi kwanza ngoja akahakikishe Google bana. Balance shobo bana, balance shobo.
Bwana. Je, wewe mziki wako haujafika hata kwenye alfu alfu, eti mwamba mwana hip hop bora. Balance Shobo bana, mziki wako haujafika hata elfu, eti mwana hip hop bora. Huna ubora wowote mwehu wewe, na katika wana hip hop bora Bongo hata top 50 hayupo, hata top 50 bana, hata namba 50 hayumo Balance Shobo bana huyu. Lakini mwambie basi bosi wako akajaze ule ukumbi aliyoujaza Davido juzi. Msibishane tu maneno, mwambieni bosi wenu akajaze ukumbi alioujaza Davido juzi, msibishane tu maneno bana. Na wewe una kihelehele unamjibia Lukamba, kwani yeye hawezi kujibu mwenyewe. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu, kisha itatokea kengele, gusa mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa hewani. Chao.